Kuzuia. In fact, kwanza ni heshima, si Wakristo ndio hatujui kuvaa. Navaa vinguo vingine unakuta sasa uko hivi sasa washangaa ulivaa ya nini sasa? Sasa ulivaa ya nini? Unataka kuinama unajaribu mpaka ni kama unataka kupinda, maana ukiinama hivi inakuwa ni matatizo. Ni Christians na tunaabudu Mungu ambaye vazi lake ni oversize. Ukisoma Isaia, vazi la Mungu ni oversize, yaani limetanda nyumba nzima. Lakini sisi kwa Kristo, sijui ni material huwa imepungua madukani ama ni fundi kakata vibaya. Geukia jirani yako, hizi tabia za Afrika Wakristo ni fundi kapoteza material ama ni mshono style. Wewe unavaa nguo ndefu vizuri mpaka hapo, alafu unakata lisliti linaenda mpaka hapo. Ukiinua mguu hivi, kiguu chote kiko nyuma alafu kinabakia. Miguu yako ni ya mume wako, si ya kila mtu. Sema amina.
Amen.
Umenielewa? Miguu yako ni ya mume wako, inakuwaga precious mume wako akone miguu yako, si kila mtu njiani. Atajivunia vipi mume wako? Na unini useme ufahari wa mume wako ni mwili wako. Sasa mwili wako ukiwa expose kwa kila mtu, kama ni kifua chote umevaa nguo maneno yote yako nje, miguu yote huku kote iko nje. Si unaona vile mnaniangalia vibaya? Sasa amebadilisha ujumbe. Sijabadilisha ujumbe, ndo naongezea mijengo ibomoke. Sema amina.
Amen.
Usiweke masliti mpaka huko kote, ukikaa ukiinua mguu inakaa. Basi hata kwa nini wa ndugu tunavaa trouser? Lakini kuna wandugu wengine na pia hata trouser zao za maji. Unavaa trouser vizuri mpaka unatuonyesha nguo ya nyuma hapa ndani. Unatembea iko tu. Hatutaki kuona nguo. Ndio maana ikaitwa costume. Costume, nguo ya ndani ni underwear. Kwa nini imeitwa under? Iko under. Haistahili kuwa outwear. Ni under. Ukutoa. Na si kwamba hujafunga, umefunga belt inavuka paka, afu unaipandisha kidogo tu, kidogo tu. Afu sasa ya nini? Kama nasemaje? Si mfeki hiyo maisha. Vaa belt, funga vizuri. Funga vizuri. Ndio maana inaitwa underwear, si ya kuonyesha kila mtu. Zinakata ukizianika zianikwagi nje, zinaanikwaga ndani. Ama nasema uongo? Ukiona mtu mzima anaanika na ya nje watu wote waone, akili timamu imetoka wapi? Sasa ipo, mnanisikia? Badilisha vitu vingine ndugu yangu. Vitu vyote vya sehemu vile vya sehemu. Mnasikia? Na ndio maana kwa nini Mungu anawatengenezea ngozi Adam na Eve walipojifanyia ngozi ya majani? Kwa sababu kuna sehemu hazistahili kuonekana na kila mtu. Ndio maana Mungu akawatengenezea kangozi wavae. Hata Adam mwenyewe alipofanya dhambi, wakaona wako uchi, walikimbia kutafuta majani. Sasa mwanamke kwa sababu hana NS, kabidi akaambiwa geuka, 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 geuka tu tufanye kitu. Geuka, akafungwa nyuma. Na ndio maana unaona skati zote za wamama ziko na vifungo hapa nyuma. Maana ni mtindo wa Adamu alianza kusonga. Naye Adamu akajifunga mwenyewe. Maana trouser zote ziko na kifungo hapa mbele.
Amen.
Ilianzia wakati huo. Adamu ndo alileta huo mtindo. Alimfunga mke wake nyuma. Sasa maarifa, mafundi wa siku hiyo wakaona kumbe skati lazima iwe na nini huko nyuma. Umeelewa lakini? Yeah. So at least hata mkiwa kanisani, hata sio kanisani peke yake, hata kule nje.
Kule nje. Just dress well. Dress well. Dress well. Sio ukiinua miguu yote iko nje, kutaka kuinama ni matatizo. Baridi ikipiga kinguo kinaenda na alafu unapatia ya nini? Ulivaa ya nini? Hizo vinguo vingine ni vya bedroom na mzee wako. Ukikaa ukimfanyia kinakaa kama umbrella. Alafu anakupatia sifa. Anasema thank you. Nitaita conference ya mama na sasa kwa nyumba, kwa bedroom unavaa nguo tano, nje unavaa kamoja. Sasa unaona ni tatizo. Kwa nguo umevaa underwear, ukavaa tena baika na mko bedroom na ukavaa tena trouser, ndio unalala naye, tunasikia baridi. Baridi gani? Mbona huko nje basi ndio kuna baridi? Ndio mzee, ama naongea kitu si ni kweli?
Ni kweli.
Mpaka mzee akikugusa nafikiri ni pilo, kumbe si pilo. Manguo umevaa. Mzee Samuel, nimeanguka kweli? Sinaongea reality. Ama nyenyewe tunasema baya. Ni kweli eh? Wazee wanatuambia wametangulia tangulia. Ama mwachia. Nasema ubaya. Si ni kweli kile naongea? Enyi mna mawazo mnaweza mkatupatia sisi Gen Z wengine hapa. Akiwa bedroom amevaa manguo mingi mpaka anakaa kama kibofu. I love you. Nawaambia hivi kwa sababu nawapenda nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wajua kuna mwingine hauna idea hiyo. Sasa nimekufundisha kuna vitu vingine vianze kubadilika kwako. Umenielewa? Sisemi nimevaa vibaya nyinyi, lakini kuna wale watanifuatilia pia na waongea. Mimi nimevaa smart. Na hata kama umevaa nguo fupi naona umeweka vitambara huko mbele. Sawa. Congratulations kwa hiyo. Kuna mmoja alikuwa anaketi pale. Unaona pale watu wameketi pale. Ona pale huyo brother umevaa brown. Wewe unaniangalia. Umevaa shirt ya brown. Kuna dada alikuwa anapenda kuketi hapo. Alafu anavaa mini skirt, alafu anaweka miguu hapo juu. Hebu weka miguu hivi. Sogea. Weka juu yote hivi. Alafu weka miguu hivi kabisa. Hapo alafu anakaa vile. Kuna dada alikuwa anakaa vile, alafu amevaa mini, alafu anapandisha miguu pale, alafu anaweka miguu hivi juu. Na sasa nahubiria hapa. So nikahubiri, nikaona sasa ujumbe ukabidi huo sana sana nagongea upande wa haleluya. Ni kama hapa ndo kuna washirika wanaosikia injili. Useme ati sina roho. No, ndugu. Kuna vitu vya kukimbia. Hata Yusufu alikuwa na roho ibidi atubu. Acheni kufanya. Kuna vitu si vya kuombea, ni hapa. Sasa nikaona hii ni tabia yake, ilibidi nikemee. Nikasema watu wakuvaa na kuweka miguu ovyo, hakuja Jumapili hiyo nyingine mpaka leo hajawahi kuja. Nikajua iko ni agenda. Sasa wewe uketi pale uweke miguu wazi na umevaa mini. Sasa hata mtu akipita, na hata Waswahili walisema macho hayana. Sasa uko afikiri hayana pesa kwa sababu yataona. Na si kila kitu cha kuonekana. Kwa nini nikiona kichwa chako, nikiona miguu yako na nione mikono yako, mwili hauwaki? Na kwa nini nikiona mahali pengine mwili unatatizika? Ni kwa sababu kuna maeneo hayastahili kuonwa. Ndio maana yalifunikwa. Hiyo ni reality, hakuna kudanganyana hiyo. Hata sasa si roho huyo, si roho nani amesema? Ni roho huyo anaongea. Usimkufuru roho. Na usimkwaze. Haleluya. Tunasaidiana. Hata wacha basi hata wamama, basi hata ndugu akaya hivyo. Avae tu alafu akae baba na wewe ni mama unahubiri hapa. Wewe watakusema ati wewe ni mbao. Wewe ni mawe. Obvious confusion itakuwepo. Sasa mambo mengine si kukemea, ni kutoroka. Hatutaanza katika jina la Yesu Kristo. Nakataa kuona. Hakuna cha kukataa kuona, ni utoke ama ndio kabadilishe. Waachie watu wawasikize injili. Yes. Mama si kweli.